Majina naitwa General Emmanuel Mbole, niko general nasimamia kikosi cha wazalendo cha operation mu Uvira na penginepo.
Leo unapatikana ndani ya jiji la Uvira na mnakuwa mkiendesha operation kwenye shamba la vita. Tungependelea kujua namna gani hali inaendelea.
Vraiment hali inaendelea bien, tuna evolue bien puisque tuko tunapigana adui mara kwa mara na adui hana nguvu, na tunawaambia population ya Uvira wasiogope adui, tutaendelea kumpiga na kumrudisha kwao.
Jenerali Mbole, tumekushuhudia kwa kazi uliyofanya zaidi ndani ya bonde mwa mto Ruzizi, Ndolera, Luvungi na maeneo mbalimbali. Je, ile nguvu unayo ile wakati kwa sasa mpaka hivi hiyo nguvu ingali?
Ndiyo nguvu ngaliki puisque tunaendelea kupigana. Tulianza pigana mplaine de la Ruzizi, Kaziba na kushuka chi Uvira, Uvira chi Makobola, tena tunarudia. Nguvu ingaliki ndugu yangu wana journalist, na tunaendelea kupigana zaidi, hatutarudi nyuma.
Tunakuwa tukisikia mara kwa mara adui anatishia eti atakamata Uvira tena, eti atapiga wazalendo. Hizo habari nyinyi mnasema namna gani?
Hizo habari ni za uongo puisque adui anabakia kuvita ya nani ya mareseaux sociaux puisque hana tena nguvu. Angalia kwa leo tu tunaendelea kumpiga adui, hana tena nguvu.
Una ujumbe gani kwa wazalendo wengine ambao wanapatikana kwenye shamba la vita?
Ndiyo kwa wenzetu viongozi wa wazalendo tunawaambia wasiogope, tuendelee kupigana na adui na tuko na nguvu na tunajua Mungu yuko anaendelea kutulinda, tutaendelea kupiga ule adui jusqu'à ce que tumrudishe kwa boro.
Ndio kamanda, kwa kumalizana na wewe, tumeona siku zilizopita rais wa nchi amewakumbuka na nyinyi vile vile watoto wa nchi ambao mmejitolea kwa kutetea nchi yenu. Una ujumbe gani kwa rais kwa kuweza kuwakumbuka kwa ile kidogo?
Ndio tunamshukuru rais puisque ni mzalendo wa kweli. Mungu ampatie ile roho ya ukunjufu aendelee kutukumbuka. Tunamshukuru zaidi.